Ndani kuna balaa. Wewe ukijiruma, ukiimba peke yako unajiruma kwa
Cha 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 cha.
sio muda wa kumjibu mtu ambaye hopeless. Siwezi kuongea na mtu ambaye standard 7.
Okay, mtu mwenye kumbukumbu zake.
Niambie.
Umesikia bwana kuna msanii mpya za chini chini hapa.
Yupo msanii wangu mpya anaitwa Lasgotan ambaye ndo namsimamia sasa hivi. Kinata mshamuona, na Kinata sasa hivi katika waimbaji wa Singeli hakuna ambaye anaweza kumuingia Kinata sasa hivi. Unaona vizuri? Sasa hivi wengine wote wanaimba Tenzaloni. Unaona vizuri? Tenzaloni nyimbo za kuabudu. Lakini Kinata bala lake nadhani mnalijua. Hata watoto wadogo mziki ambao unapendwa kutoka kwa Kinata walika zote, watu walika zote. Haijalishi mdogo, mama, mbaba, mkaka. Kwa hiyo ni moja hapa support, nikaona hapana Kinata ameenda. Sasa inabidi sasa haje tu. Tunataka kufanya mapinduzi wa mziki wa Singeli. Wale waliokuwepo na heshima yao, wakubwa wamekuwa, wameweza kuitambulisha Singeli hapo ilipofika. Unaona vizuri, na bado wanazidi kufanya vizuri, lakini mziki unataka ubunifu zaidi kila siku. Ndio maana mzee baba akaupa Singeli ya Kiingereza. Wewe kuwahi kufikiria kama kuna Singeli ya Kiingereza? Sasa tunakuja na ya Kihindi. Kuna Singeli ya Kihindi na ya Kijapani. Hiyo ndo balaa. Humo ndani ndo hadi shivo. Kwa hiyo kaeni mkawa kula. Mambo mazuri yanakuja kupitia Kumbuka Entertainment.
Msanii wako anaimba muziki wa aina gani?
Singeli anaimba muziki kila aina ya muziki, lakini kwa sasa hivi ngoma ambayo sisi tumeweza kumtambulisha nayo ya Salma ni Singeli.
Bwana, tunaona Dr.
Tumetoka kupiga story na mtani wako hapa, tunaweza tukasema chawa mwenyewe amekuwa akijiita hivyo Baba Levo. Moja
Ukisema mtani wangu mimi ni Mzalamu, mtani wangu ni Mnyamwezi Msukuma. Sasa unamaanisha nini?
Baba Levo, Baba Levo.
Sio mtani wangu, mimi ni Mzalamu, mtani wangu ni Mnyamwezi na Msukuma na Mdigo.
Tumetoka kupiga story na chawa, anakuambia moja ya tatizo kubwa la Dr. Kumbuka hajui mahesabu. Hata ukimuuliza 13 sijui jumlisha ngapi, hawezi kufanya mahesabu. Sasa anawezaje kusimamia wasanii?
Kaongea nani?
Baba Levo.
Levo ba fundi manyumba.
Nani? Nani?
Baba Levo.
Kafanyaje?
Nasema bwana wewe hesabu hujui bwana, unawezaje kusimamia kumanage wasanii wakubwa?
Kwa nini nikuulize swali hivi, vidole vingapi wewe?
Viko viwili, vitatu.
Hivi. Sio umenisaidia? Sio umenisaidia?
Kuna hesabu za kurudisha change ujue.
Siwezi kuongea na dalali ambaye mimi anauza viwanja mimi. Geza Ulole, sawa? Kumbuka Entertainment ni brand. Hapa wanavyoongea nyinyi nitake lazima naweza nikakupiga hata kofi. Kwa sababu kuna watu ambao wanasubiria mimi nifanye vitu waende. Sio muda wa kumjibu mtu ambaye hopeless. Siwezi kuongea na mtu ambaye standard 7. Inatosha. Naongea na mtu ambaye mwenye IQ.
Dr. Kumbuka, wao wasanii unaowasimamia kuna mikataba au unaamua kuwasupport tu kama kupitia Dr. Kumbuka brand?
Baba mwenye nyumba yako alipokupangisha alichukua kodi au alikuandikisha sehemu?
Alichukua kodi.
Alichukua kodi ya kuandikisha sehemu. Basi ndio ujue.
Kwa hiyo wako chini ya mkataba.
Kinata ni msanii mkubwa. Sawa. Kinata ni msanii mkubwa, na bila kuwa msanii mkubwa sasa hivi Kinata alitakiwa awe Sweden. Sema tu ndo COVID. Umeelewa vizuri? Nitajie wewe msanii gani passport yake ukiachana kwenda Kenya, kwenda Kampala kufuata vitenge na mashuka, kaenda Ulaya. Nakuuliza.
Hakuna. Hakuna.
Msanii wa Singeli gani ambaye ana passport ambayo ina visa ya kwenda Ulaya? Zaidi ya kwenda Kenya, zaidi ya kutoka hapa amemaliza sana South Africa, ndio nchi kubwa hiyo.
Kwa hiyo inahisi Dr. Kumbuka inakuja kuleta mapinduzi kwenye mziki wa Singeli.
Cha kwanza si umeona sikia Singeli ya Kiingereza? Au hujaelewa? Wasanii wako wote ambao ushawasikia walishaimba Singeli ya Kiingereza? Ndio ujue kama Kinata amekuja kufanya balaa sasa mapinduzi. Ndio ujue mtoto huyo Lasgota amekuja kufanya mapinduzi. Mimi simsimamii mtu ambaye yuko chakalamu tu, namsimamia mtu ambaye nahisi kwamba hata investment fedha inarudi fedha.
Ni vigezo vipi ambavyo ulitumia katika kumsimamia msanii wako kwa sasa hivi?
Mimi nataka kuangalia msanii ambaye ana impact, msanii ambaye anakuja kitofauti, mbunifu, sio kitu kingine. Mambo ya haya staki. Unaimba kama unaimba mkoleni, nataka vitu ambavyo ukileta kwenye jamii, jamii itavipokea. Unaona Kinata hana shida ya kwenda mjini, mji aliupeleka mwenyewe, alijipeleka mwenyewe. Ukipigiwa tu cha afya unajua huyo kaingia. Watu wote wananyanyuka. Hii ni moja hapo kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kae mkao kula sasa hivi vitu vizuri vinakuja.
Tunaona bwana Kumbuka bwana msanii wako ameanza na Ibra. Vipi tunategemea kwa mjomba sadaka lao leo?
Nani? Sio nategemea, tayari ushafanya hiyo project, labda kitu ambacho ukijui. Project na Harmonize tayari.
Wasanii wa upande wa pili.
Wakitaka kufanya kazi. Tafanya wakitaka.
Yaani kwamba wao ndio ombe collab.
Wakitaka.
Kuna watu wanataka wamuone Kinata kama Kinata akiwa mwenyewe peke yake kwenye ngoma. Wapi ngoma ya Kinata peke yake inakuja au?
Ipo tayari. Ipo tayari na wakae mkao kula, kwa sababu hii iliyokuwa sasa hivi ina trend. Unaona vizuri na inaenda vizuri. Sasa kuna kitu kipya, tunamalizia project zetu, tunakuja upe. Nimekwambia kuna Singeli ya Kichina. Sawa, inakuja. Humo ndani kuna balaa. Wewe ukijiruma, ukiimba peke yako unajiruma kwa kifaa cha uzazi.
Tunataka tumsikie kidogo bwana.
Haina shida, yupo hapa mzee baba, yupo.
Tupe kichina.
Washa!
Mimi leo nataka na mudi ya kizungu tu. Ile.
Wapi singele Kiingereza?
Acha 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 acha. Talente Kinata MC. Oh, telimati. Ifundogo newe telimanek. Ifundogo newe telima shoda. Telima baiba. Telima baby baby wa baby wa. Acha hatari.
Basi inatosha. Shukrani sana waandishi.
Sema nini kumbuka? Unajua msanii wako anapata pressure ujue.
Ya nini?
Kumfikia huyu?
Ya kwa nini?
Eh?
Mimi ni kwa hivi, unaona watoto ambao wamelelewa baba mmoja. Baba yao ndio mimi niko kati kama nilivyokaa.
Eh.
Sasa kuna nini? Huyu atatoa shikamoo na atatoa shikamoo, lakini mimi ndio mtu mwenye final say.
Hawezi kutuonyesha?
Ah, laza zipo, mimi kwangu laza zipo.
Bwana tusijepitiwe.
Mnyonge kidogo, mnyonge mwanangu, mnyonge kidogo.
Basi lala mama usijisumbue, kazi zote leo nafanya mie, nyanya za masalo daga na unga mie, hata dona wacha nikupikie, nguo ya pinki nimekuletea, ishara ya upendo zawadi pokea.
Inatosha mwanangu, sije kwa TB.
Asante sana.
Talente Kinata MC. Oh, telimati. Ifundogo newe telimanek. Ifundogo newe telima shoda. Telima baiba. Telima baby baby wa baby wa. Acha hatari.
Basi inatosha. Shukrani sana waandishi.
Sema nini kumbuka? Unajua msanii wako anapata pressure ujue.
Ya nini?
Kumfikia huyu?
Ya kwa nini?
Eh?
Mimi ni kwa hivi, unaona watoto ambao wamelelewa baba mmoja. Baba yao ndio mimi niko kati kama nilivyokaa.
Eh.
Sasa kuna nini? Huyu atatoa shikamoo na atatoa shikamoo, lakini mimi ndio mtu mwenye final say.
Hawezi kutuonyesha?
Ah, laza zipo, mimi kwangu laza zipo.
Bwana tusijepitiwe.
Mnyonge kidogo, mnyonge mwanangu, mnyonge kidogo.
Basi lala mama usijisumbue, kazi zote leo nafanya mie, nyanya za masalo daga na unga mie, hata dona wacha nikupikie, nguo ya pinki nimekuletea, ishara ya upendo zawadi pokea.
Inatosha mwanangu, sije kwa TB.
Asante sana Dr. Kumbuka.
Shukrani sana, shukrani sana. Tupo hapa, tupo hapa.
Ni hayo.
Wewe Ratiba unapenda sana